Vipi mtazamaji, popote pale ambapo unitazame bana, kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, namaanisha Facebook, lakini pia Twitter, Instagram na TikTok, utakuwa umekumbana na huo mshikaji ambaye tuko naye leo, tunafanya naye exclusive interview kupitia Sauti Digital, au sio? Kama kawa, mimi naitwa Victor Godfrey, ukiniita G Santa Fast Born inakuwa fresh zaidi. Na leo kwenye exclusive interview tuko na mshikaji wetu kabisa kutokea kipande cha Mwanza, anaitwa Nyanda Kabundi, au vipi? Ni aje Ni aje mzee?
Nyanda Kabundi, safi kabisa. Furu furu kabisa.
Ogopa.
Ni hatari.
E bana, tuanzie hapo au sio? Nataka kufahamu kwanza kabisa Nyanda ni nani, yani original yako, sehemu yako ambayo ulizaliwa mwanzo na vitu kama hivyo.
Mimi nimezaliwa Bukombe, wilaya ya Bukombe, kata ya Bukombe, ndiko nilikozaliwa, mkoa wa Geita. Mimi ni mfugaji na ni mkulima pia.
Okay. E bana, moja kati ya watu ambao wamepata umaarufu mkubwa kwa wakati, kwa karibu sana, yani kwa kipindi kifupi sana, wewe naweza nikasema ni miongoni mwa watu umekuwa ukitrend Tanzania nzima, si ndio? Tumeshuhudia kwenye TikTok unakimbiza, lakini pia Instagram na mitandao ya kijamii mingi ambayo unakimbiza. Nataka nifahamu idea ya kuanza kufanya zile comedy, ulikuwa unafanya tu for fun, yani kwa kujiburudisha, ulikuwa unawaza kabisa kwamba siku moja mimi nitakuwa star?
Hiyo ilikuja tu, nilikuwa na posti vitu vya kuonyesha uhalisia wangu, vitu ambavyo vinanikera nikitembea kimfano kama mjini, wafugaji jinsi wanavyotudharau sisi. Katika hilo pia ndipo nikajikuta imekuwa hivi.
Okay.
Bila kutarajia mimi, ina maana mimi sikuweka matarajio yoyote kwenye hichi kitu, ila imekuja tu.
Okay. Of course mtandao ambao umekupa maarufu kwa mara yako ya kwanza ni TikTok, si ndio? Nataka kufahamu. Kipindi unanunua simu, ulinunua smartphone, si ndio? Nani alikushauri mpaka ukajiunga TikTok na kufanya hizo mambo, kuanza kufanya hizo mambo?
Nilikuwaga namuona, kulikuwa kuna rafiki yangu alikuwa anapenda sana kwa mambo ya mtandao kuingia ingia, naingia TikTok, naingia Instagram, vitu kama hivyo. Siku na mimi ndo nikaona na mimi nije ninunue simu bana.
Okay.
Nikabidi ninunue simu, nikamwomba na mimi nifungulie.
Yeah.
Akanifungulia. Baadaye ndo kwanza mimi nilikuwaga najua labda ukiingia mtandaoni afu kaongea kitu chako watu wote wanaona.
Okay.
Ndio kitu ambacho nimekuja nacho mimi ambacho najua kwamba nikijirekodi kitu afu nikaposti wote watu wanaona. Na maana sikujua labda kama kuna ugumu wa kuonekana vitu kama hivyo. Unaona, ndo hivyo niliponunua akanifungulia nikaanza kuposti.
Okay. Tunafahamu mara nyingi mtu akiwa anafanya kitu kizuri, mara nyingi huwa kunakuwa na zile comment ambazo watu wanakuwa na comment either kwenye negative comment, yanamaanisha comment ambazo zinakuwa zina kubomoa, lakini kuna wale ambao wanakuwa na comment, zile comments ambazo zinakujenga. Mimi nataka kufahamu kwa hichi ambacho unakifanya, jamii imepokeaje kwa watu especially wa kanda ya Ziwa, wanakupokeaje? Labda wengine wamekuwa labda wakibeza hichi ambacho unakifanya au imekaaje?
Ukisoma kwenye comment iko hivyo. Mwingine unakuta katukana, mwingine kasifia, vitu kama hivyo. Hivyo vitu vipo. Watu hawawezi hawakupenda wote hata siku hii. Kama hela yenyewe tu wanaitia dosari.
Yeah.
Leo wewe ufanye kitu watu waelewe. Ndio hivyo, ni watakaoelewa wanaelewa. Ambao hawaelewi ndio hivyo.
Okay, haina noma. Bana, kama ndo kwanza unacheki saa hii, hii ni Sauti V, Sauti Digital kama kawa, au sio? Tuko na Nyanda Kabundi. Au sio, moja kati ya washikaji ambao sasa hivi kwa Tanzania of course hatuna doubt kabisa kwamba jamaa kaenda mjini, si ndio? Na bana Nyanda, unajua mara nyingi mtu ukiwa unafanya kitu, tunafahamu mara nyingi wale watu ambao wanacheza na trending, yani kitu kikitokea pale wanakuaga wana ile consistency, yani ule mwendelezo mzuri wa kile ambacho anakifanya, unakuta anafanya alafu anakuja anapotea. Mimi nataka nifahamu kwako wewe, kwa hili hapo umejipanga vipi, yani kuhakikisha kwamba una maintain ile consistency, mwendelezo ule.
Cha kwanza mimi naweza sema, maana mimi sikuingia kama muigizaji. Naweza sema Mwenyezi Mungu ndo kanionyesha hii njia hadi kufikia hapa.
Yeah.
Maana hapa sikufika kwa nguvu zangu, nimefika kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Nadhani yeye Mungu ndo ataamua kunipoteza au kuniendeleza.
Yeah.
Ila kufanya vitu mimi sitoacha, lazima tu nitaendelea kufanya.
Okay.
Ila Mwenyezi Mungu akiona kwamba kikomo changu kilikuwa ni hapa, ni hapo hapo. Unaweza ukaona hapo sawa, naweza nikasema kwamba si nini huko najipanga si kupanda nini, Mwenyezi Mungu jui kakupangia nini.
Okay.
Iko hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo.
Umesema uliingia kama sio mwigizaji, si ndio?
Sio mwigizaji.
Nataka kufahamu labda kuna watu ambao waigizaji washakufuata labda kwa lengo la kufanya nao kazi labda.
Wengi sana.
Wengi mno.
Na kwako wewe ilikaaje labda?
Kwangu mimi ni furaha kubwa, unajikuta mtu ambaye wewe ambaye ulikuwa unamshabikia, alafu ndo anakupigia simu anakuambia dogo, natamani tukutane tufanye kazi moja.
Yeah.
Kwa hiyo kwangu ni furaha pia.
Okay, haina noma. Sasa hivi ukipita sehemu nyingi utasikia OGOPA.
Ni hatari.
OGOPA. Na nakumbuka mwaka jana kama sikosei, mtu mzima Mwaisa Mtumbadi, mshikaji wetu kutokea Mbeya, alitoa dauti zake kwamba anataka washtaki Simba kwa kutumia ile slogan ya unyama mwingi, na tunafahamu sasa hivi Nyanda Kabundi ukitaja OGOPA ni kama slogan ambayo identity inakutambulisha wewe.
Kweli kabisa.
Mimi nataka kufahamu, hujaweza labda kwenda kuisajili BASATA hiyo OGOPA, afu mtu akiitumia iwe na hatimiliki yako?
Hiyo tayari tushaisaini tayari. Ishasainiwa na meneja wangu kila kitu. Meneja wangu kashasimamia, kwa hiyo kila kitu kipo kwenye mpangilio.
Okay, haina noma. Na mara nyingi tunajua Wasukuma ni watu ambao jamii huwa wanaamini sana katika kuoa nyumbani. Mimi nataka nifahamu kwenye swala lako la mahusiano, labda mchumba imekuwaje? Una mchumba na kama yuko unaye, vipi ulivyoenda mjini, comment zimekaaje?
Mimi sina mchumba, mimi na mke. Na familia.
Okay.
Na mke na watoto wawili.
Okay. Nataka kufahamu hapo hapo. Mara nyingi tunajua wasichana wa kibongo, wanawake wa kibongo mara nyingi sana akiona mtu yuko on trending, ana trend ni maarufu, kuna ile anataka labda mahusiano naye, si ndio? Mimi nataka kufahamu kwenye DM yako Instagram, labda ni kuna mastaa ambao washai kukutext labda kuwa nao kwenye mahusiano labda vitu kama hivyo.
Ni wengi. Ni wengi mno, ila naweza sema sio master. Ila ni wale wa nani, ni wale wa watu, ni wale mashabiki, si niseme hivyo. Ni wengi sana.
Okay.
Wengi mno.
Sawa. E bana, endelea kuifuatilia Sauti Digital kama kawa. Bado tuko live na mshikaji wetu Nyanda Kabundi, au sio, moja kati ya washikaji ambao wanafanya fresh kabisa kutokea hapa Mwanza Tanzania, lakini pia jamaa kiujumla kajipata, au sio, kwenye swala zima la umaarufu na vitu kama hivyo. Sasa hivi kaenda mjini na tunafahamu sasa hivi mtu mzima Nyanda Kabundi huko chini ya Ardhi ni Mtaji Investment, si ndio? Nataka kufahamu ili kuwaje mpaka akakufuata na vitu kama hivyo, wakaamua kuingia ubia na wewe.
Naweza sema kwamba Ardhi Mtaji ndo mtu wa kwanza kunifuata kabla ya mtu yoyote yule.
Okay.
Na Ardhi Mtaji ni mtu wa kwanza kumfanyia kazi kama vile ya kimatangazo. Ndo tulianzia kujuana hivyo, tuliwasiliana kwenye simu nikamfanyia nikiwa huko.
Okay.
Baadaye pia akavutiwa na mimi, ikabidi anipigie simu nije, tukaonana, kwenye mambo ya story tukafurahiana mimi na yeye.
Okay.
Tukaendana maana yake. Tukaendana Ardhi Mtaji. Kwa hiyo nikaona ndio hivyo, mimi nikamuingizia vitu kama hivi na yeye akaniingizia hivi. Kwa hiyo na ndo maana sasa hivi tuko pamoja.
Okay. Na mara nyingi tunafahamu mtu ukiwa star kuna ile hali ya kuvimba, yani kuna hata ile. Kwa kweli Nyanda imekaaje labda kusocialize na watu ukizingatia kipindi cha mwanzo na sasa hivi umejipata kidogo kwenye ustar?
Wasukuma hatuvimbi. Wasukuma hatuvimbi, hata kama mna mali Msukuma havimbi kabisa. Hata kama unaweza ukakuta kabisa mtu mkubwa sana. Fuatilia kwa Wasukuma wote. Unamkuta hata yuko kijiweni anapiga story na wazee, yuko wapi, yuko wapi. Ndio hivyo Wasukuma hatuvimbi.
Okay. Haina noma. Tuanze kwanza kwenye mafanikio, si ndio? Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kupitia hii career ambayo unaifanya sasa hivi?
Ni mafanikio makubwa sana, makubwa mno. Makubwa sana.
Okay. Hauwezi ukaeleza, si ndio?
Siwezi nikaeleza mafanikio makubwa mno.
Haina noma. Na changamoto kubwa ambazo umekuwa ukikutana nazo labda kutoka kwa watu na vitu kama hivyo.
Changamoto ambayo ninakabiliana nayo sasa hivi ni ya wale marafiki zangu. Unajikuta rafiki yako kakupostia, kajirekodi li kitu fulani, unaheshimiana naye. Kama kuna rafiki yako unaheshimiana naye, kakupostia li kitu, anaongea nini nini, anakuambia rafiki yangu nipostie hiyo. Yaani ndio changamoto ambayo nakutana nayo hadi sasa hivi.
Okay. Labda tunafahamu pia mara nyingi kwa kanda ya Ziwa ni moja kati ya mikoa ambayo inasemekana kwamba wasanii wake mara nyingi hawapeani ile nguvu, yani kushirikiana, ukizingatia na watu kutokea Arusha, mara nyingi mastaa wa kanda ya Ziwa kama wana ile utengano. Mimi nataka kufahamu kutokana na hichi ambacho umekifanya, labda kuna mastaa wote kutokea kanda ya Ziwa ambao wamekucheki labda kufanya nao kazi na vitu kama hivyo. Unajua mara nyingi wakiona mtu anafanya fresh, labda kukushirikisha kwenye video na vitu kama hivyo.
Wengi ambao naweza sema ni kanda ya Ziwa wamenipokea vizuri, kuanzia wasanii mpaka makomediani.
Okay.
Mpaka makomediani na pia wana support hichi kitu ambacho ninacho. Kama wakina H Baba, wakina Brother K, wakina Jolly Master pia wana support hichi kitu.
Okay.
Tunaongea nao.
Okay, Nyanda, nataka nikuulize swali la kizushi.
Tunafahamu wewe ni mfugaji, si ndio?
Mm.
Na sasa hivi kidogo tuseme status imebadilika.
Mm.
Kwenye swala zima la kuchunga imekaaje sasa hivi? Unaweza ukachunga ng'ombe fresh?
Nachunga kama kawaida.
Okay.
Nachunga kama kawaida tena bila shida kabisa.
Mm.
Mm.
E bana, haina noma. E bana, popote pale ambapo unaitazama, niendelee kukumbusha tu kwamba hii ni Sauti Digital kama kawa, au sio?
Mm.
Tuko na kwenye exclusive interview na mshikaji wetu wa kuitwa Nyanda Kabundi. Mimi naitwa Victor Godfrey, ukiniita G San the First Born inakuwa fresh zaidi, lakini pia usisahau kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, namaanisha Facebook, lakini pia Twitter. Facebook tunapatikana kama Radio Sauti FM 96.1, usio check na sisi pale, na in case utakuwa na chochote kitu, wewe tudondoshee comment yako kinyamwezi, alafu inakuwa fresh. Lakini pale Instagram pia na Facebook kote na TikTok tunatumia kama Sauti Digital, au sio? Kama kawa bado tuko live na mshikaji wetu Nyanda Kabundi, au sio? Kutokea hapa hapa Mwanza, si ndio?
Mm.
Bana Nyanda, sasa hivi tunafahamu umefanya mitikasi yako sana kwa Dar es Salaam, si ndio?
Mm.
Umeishi kwa muda Dar. Nataka kufahamu experience yako kwa maisha ya Dar na ya huku kanda ya Ziwa tofauti gani? Labda hujawaza kwenda kuishi kule Dar kutokana na shughuli ambazo unazifanya labda?
Sijawaza, lakini da nimeifurahia, ila kwenye kuishi, ila kwa ni yani tuseme tu kwamba kwenye kuishi ndo inakuwa shida kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Ila Dar es Salaam nimeifurahia, iko vizuri, lakini sikuweka mawazo ya kuishi Dar.
Mm. Okay.
Mm.
Tunafahamu origin yako kabisa ni Geita, yani sehemu ambayo umezaliwa.
Ni Geita.
Na sasa hivi kikazi kidogo upo Mwanza, si ndio?
Mm.
Geita umetoka moja kwa moja au umekuja tu kwa
Amna huku Mwanza waga nakuja, na hapa nimekuja jana.
Mm.
Nimekuja jana, ina maana muda sio mrefu tena nitarudi.
Mm. Okay.
Ina maana si niko na manager hapa, manager akinihitaji, hata kama naenda Shinyanga, hata kama naenda wapi, lazima nipitie kwanza kwake.
Mm. Mm.
Alafu mambo mengine ndio yaendelee.
Haina noma.
Mm.
Nakumbuka kuna baadhi ya interview ulishawahi kuifanya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanakuchafua kwenye mitandao ya kijamii. Mimi nataka kufahamu labda hiyo ilikuwaje mpaka watu wakaanza kukuchafua na vitu kama hivyo, kwa unalaumu kwamba kuna baadhi ya mtangazaji kwamba anakuchafua. Hiyo ilikaaje mzee Nyanda?
Na hiyo naweza sema kwamba kipindi hicho mimi Instagram yangu nilikuwa bado sijaifungua.
Mm. Mm.
Kumbe kabla sijafungua kuna watu ambao wameshanitangulia mimi, ambao pia wana majina yangu, wana kila kitu. Unaona, mimi nilipokuja kufungua akaunti yangu ya Instagram nikakuta tayari akaunti zao zishakuwa na zinatagiwa na mastaa wale wakubwa, wanastagi, wana vitu kama hivyo, unaona.
Mm. Mm.
Baadaye kuna lady moja ambayo sitoitaja hapa, ikabidi iwa DM, ikazani na DM mimi, unaona.
Mm.
Ndio ikabidi jamaa amewapa namba, wakawatumia, wakafanya interview ya kwenye simu.
Mm. Mm.
Sasa kwenye interview ya kwenye simu alinichafua, akaongea mambo mengi. Mimi sikujua mwanzo kama kweli imekuwa hivyo, ile baadaye tulijaribu kufanya uchunguzi, ikaja ikajulikana ni matapeli tu ambao wana account fake kule Instagram.
Mm. Okay.
Mm.
E bana, poa. Nyanda, tunafahamu sasa hivi pia wewe ni moja kati ya mtu ambaye mtu anaweza akakutumia, labda mtu anataka kwenda mjini, si ndio? Namaanisha labda kwenye swala zima la umaarufu kwa kazi ambazo anazifanya, labda msanii, lakini pia anaweza kama mwigizaji, si ndio?
Mm. Mm.
Nataka kufahamu tunafahamu kabisa sisi Radio Sauti FM na Sauti Digital kwa pamoja huwa tunahakikisha kwamba tunatoa wale washikaji zetu ambao wako chini kabisa na kuwaleta juu, si ndio?
Mm.
Ndio maana tunaitwa The Voice of Voiceless, ndio. Nataka kufahamu labda kama kuna mtu anataka kufanya kazi na wewe, let's say ni msanii, si ndio, underground, kwako wewe malipo yamekaaje na vitu kama hivyo?
Mm. Kwangu mimi siwezi kuongea sana, vyote namsikiliza manager.
Mm.
Manager akiamua kitu ni yeye huko. Mimi tu ni kunifikishia kwamba iko hivi, kuna kazi hapa fanya.
Mm.
Mimi namfuata manager.
Okay.
Kwa hiyo kwa vitu hivyo mimi sivijui sana kiundani.
Mm. Haina noma. Mimi nataka nifahamu labda kwenye mafanikio, tunafahamu mmoja kati ya watu ambao huwa wanatembea sehemu nyingi ni masters, ndio.
Mm. Mm.
Nataka kufahamu mpaka sasa hivi labda kwa hichi ambacho unakifanya ni nchi ngapi ambazo umetembelea?
Hamna, ni humu humu tu Tanzania.
Mm.
Tanzania tu, lakini kusemea nchi hamna, bado sijavuka.
Lakini hujapata reaction za watu labda kutoka nje, macomedian ambao wanafanya nje labda bado haijapatikana, si ndio?
Hamna bado. Bado haijapatikana.
Okay.
Mm.
E bana, noma sana. Uko live sasa hivi wanakutazama kupitia Sauti Digital hapa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Mimi nataka useme kitu na washikaji zako kutokea Mwanza na Watanzania, lakini pia watu wote ambao wanakutazama kupitia Sauti Digital.
Cha kuambia tu wazidi kunisapoti kwa upande wangu wa TikTok na Instagram, pia na nini na Facebook na YouTube nimefungua, ambayo ni account ya YouTube inayofanya vizuri tu sasa hivi. Wazidi kunisapoti ili maisha yaendelee, kijana wao.
Okay. E bana noma, au sio? E bana kama kawizi, kama ndo kwanza basi unafungulia TV yako bana au unaitazama inaitwa Sauti Digital kupitia Instagram tunapatikana hivyo, lakini pia YouTube kama Sauti Digital kama kawa. Bado tuko na Nyanda Kabundi, au sio? Mshikaji wetu kutokea hapa hapa Mwanza, Tanzania. Kama nilivyokuambia awali, mimi naitwa Victor Godfrey, ukiniita G Santa Fastborn inakuwa fresh zaidi, lakini unaweza ukacheki na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii, na in case utakuwa na chochote kitu ambacho unahisi itakuwa fresh kushare na sisi itakuwa poa zaidi, au sio? Bana time yetu design kama inatukata kinoma noma, si ndio eh? Haina noma. Bana Nyanda eh? Unajua kuna watu wanakutazama lakini hawaamini kama ni Nyanda, si ndio? Mimi nataka uwachapie kama unavyochapaga mara nyingi kwenye zile video zako.
Sawa sawa. Ni hatari, OGOPA, jidanganye, hizi ni za wachache wewe. Hey. OGOPA. Zani hapo washaelewa huyo ni Nyanda. Hakuna mtu mwingine ambaye ana neno kama hilo.
Mwambie leo niko Radio Sauti.
Leo niko Radio Sauti. Leo niko Radio Sauti gani kweli?
Mwanza.
Leo niko Radio Sauti Mwanza. Ni hatari, niko Radio Sauti.
Lakini pia Sauti Digital.
Sauti Digital.
Noma sana, au sio?
Noma sana.
Bana hatari, au sio? Na kama basi bana design kama time yetu inatukata kinoma noma kwenye exclusive interview kama nilivyokuambia awali, tulikuwa na mshikaji wetu wa kuitwa Nyanda Kabundi, au sio? Moja kati ya macomedian na watu ambao wana trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa Facebook, lakini pia Twitter, TikTok, kote kule jamaa anakichafua kinoma noma, si ndio? Mpaka time hapo design kama tutakuwa tunaika nukta hivi. Mimi naitwa Victor Godfrey, ukiniita G Santa Fastborn na kuwa fresh. Endelea kuitazama Sauti Digital, na tulikuwa na mshikaji wetu Nyanda Kabonde. Bana Nyanda bana, shukrani sana kwa time yako mzee wangu.
Asante sana.
Noma.
Asante sana.